Kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi munapeana. Hapa tuko na kikosi kikubwa kutoka Kenya mzima. Hawa ndugu zako wote, Mheshimiwa Wamboka, wengine hawajafika hapa, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, wote wako pamoja na sisi. Na wamenituma na kitu, I think mtu wangu atakumina, walinituma na shilingi 500,000 nikupatie. Wako iko hapa. Na wanasimama na wewe. Na tunasema tuna sababu ya kwamba sisi tunazungumza, tunasema Ruto must go. Si ati tunasema tu. Mimi ni senator wa Nairobi. Saa hii Nairobi ni kilio mzima. Tumetoka kule Nairobi, kule Mathare kuna kina mama ambao watoto wao walichukuliwa kabla ya maadhimisho ya ile second anniversary ya Gen Z. Wakati wanaandamana kuuliza serikali wapi watoto wao, wengine tena wakapigwa risasi. Sasa Ruto is manufacturing victims of police violence faster than he can compensate them. Kwa sababu alituambia juzi ana compensate wengine wa kutokea 2017, lakini kila siku wanaua watu. Mheshimiwa Waluke, sisi Waluhya bwana tunaogopa watu ambao wanaua watu. Kwa kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli. Hata kama unasema unatujengea daraja, unajua alikuwa hiyo siku akiua vijana huko Mathare, anafungua daraja ya mita 400. Ni kama tu ya kuruka Khalaba hapo, hakuna kitu ingine. So unaniambia umefungua daraja ya Khalaba na umeua kijana, huyo kijana hatawahi kutumia hiyo daraja. Sisi hatuwezi kukubaliana nayo. Umesikia mwakilishi wa walimu amezungumza hapa. Inawezekanaje Mheshimiwa Waluke kwamba wewe ukiwa rais lazima ukumbushwe kulipa walimu ambao walifanya kazi mwaka uliopita? Umesahau kutakuwa na marking nyingine ya mitihani. Kwani hao watu una expect watatoka wapi? Mimi nimechoka bwana. Unajua, wacha niwaambie tu bwana, befu mulembe. Mulambuliranga bulai. Husini salala. Mimi nimechoka kama kiongozi wa upinzani. Ukiamka kila siku kuna kesi ambayo unatumiwa. Kama si madaktari, utaamka kesho uambiwe ni waalimu. Kama sio waalimu, kesho unaamka unasikia Ruto ameleta Ebola. Kama sio Ebola, wanatuletea janga ingine. Bwana, hata kama kazi ya upinzani ni kuweka serikali in check, huyu naye anatufanyisha kazi ngumu. Huyu anatufanyisha kazi ngumu. Yaani Mheshimiwa Waluke na Didmus, nataka niwatume kwa Ruto. Atupeeko tu wiki 2 yenye hajafanya kitu ya kuumiza wananchi. Wiki 2 tu tupumzike, hata sisi tutembeeko njeho pole mai, njeho kama indi kala bile na mwetawe governor na tembe. Kala bile. Mumbe kosa kama wiki kabili, sezi ndiye kosa kama indi, nikale kosa asi, watu wanipigie tu story, lakini inawezekanaje kila siku tunaamka ni kilio, alafu nyinyi mnakuja mnatuambia hapa two term? Nyinyi watu wa Bungoma mtakubaliana na hii watu kina Waluke? Munasemaje Bungoma? Ati munasemaje? Mimi ni mkulima wa miwa hapa Nzoia. Niliwaambia wakati wanauza Nzoia, nyinyi Waluhya muko na list ya watoto wenu wote. Fwesi busa khuli mu uongozi mu Kenya muno mala Baluhya khwamile Bungoma enene. Kenya kana mulongese elaini muloma muli Sifuna khaba cha kukusia Nzoia. What do you say? Yes or no? Wale watu ambao walisimama na nyinyi ni hawa kina Wamboka tu hawa, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Hawa wengine hawa Didmus, ukikuja hapo utuambieko wewe ulisimama wapi wakati ya kuuza Nzoia? Unataka kuwa gavana ya watu ambao hawana mapato yoyote. Walitunyang'anya miwa yetu na Nzoia yetu, wewe unataka kuwa gavana wetu. Haki ya Mungu, pole wasomwami. Wako ukipole. Niendelee? Niendelee. Wameharibu afya. Wanakuja kule Senate wanatudanganya kwamba SHA inafanya. Wakati mkaguzi wa ile hesabu ya serikali analeta ripoti kwenye Senate na atatuambia pesa ambayo SHA inadaiwa na mahospitali zetu za county ni kama bilioni 30. Lakini hawa hawaoni kwa sababu wao wako sawa. Didmus, mimi nitarudia nikikuambia. Nitakuambia mpaka usikie bwana ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma, wanakupatia mia mia, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga.
Mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, sisi tunataka siasa ambazo watu wanapata fursa ya kueneza sera zao bila kuumizwa. Hakuna siku utaniona kwa mkutano ya Kenya Kwanza ati naharibu mkutano. Wafanye mikutano yao, sisi tufanye mikutano yetu. Mheshimiwa Kibagendi na timu yetu ya Kisii wakiwemo Senator Onyonka, kina Obadia Barongo, kina Clive Gisairo wametuandalia mkutano mzuri pale Kisii jana. Wakati ambapo tunatoka tukienda Keroka, wahuni wametungoja pale mahali inaitwa Keumbu, wametupiga mawe sawa sawa. Na kitu ambacho kinanivunja moyo, nimeona kulikuwa na maafisa wa polisi kwa hiyo group ambao walikuwa wanatutupia mawe. Nimemtumia rafiki yangu IG Kanja hiyo kanda, anajifanya hajasoma message yangu, nimemtumia mpaka kwa namba yake ya M-Pesa. Nataka ajue kwamba sisi kama upinzani hatutakubali mandhari ambayo ati kukikuwa na mkutano wa kisiasa mnapiga watu wengine. Mnatupiga kwa nini? Sisi tunataka tukuje tuseme mambo yetu, nyinyi mseme mambo yenu. Hao wananchi ndio wenye kuamua, si ndio? So tunataka wale ambao walihusika na hiyo kitendo pale Keumbu, tunaambiwa ni Mheshimiwa Zaheer Jhanda na ni kijana mdogo. Tunataka tuache hizi siasa za fujo nyuma ili tuweze kufanya siasa za sera, ili tuweze kuongea na wananchi wetu kwa amani. Mimi nataka nikamilishe kwa kusema, nyinyi Waluhya, hakuna kitu na wadai. Hakuna kitu na wadai. Kwa sababu haswa nyinyi wa Bumula, tumefika mahali, tumefika Kenya hii, watu wanasema tunaweza kugombea urais kwa sababu ya msimamo wenu, kwa sababu ya kuniunga mimi mkono, kwa sababu kila mahali mnaenda mnaimba nyinyi ndio Sifuna. Nataka niseme asante sana. Wengine walifikiria ati mimi na Natembeya huyu ati tutagombana. Tunagombania nini? Tunagombania nini? Sasa ukiniona hapa na Natembeya, tumemaliza hii mambo ya Western. Vile wamesema Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuamini kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya hapa Western. Hata ukiniacha mimi niende Samburu, niende Turkana, niende mahali ingine, najua nyumbani iko sawa. Na nataka niwaibie siri. Mnataka hiyo siri? Nimetembea hii Kenya na hii kikosi yote. Tumekuwa Pwani, mumesikia Mheshimiwa Mwashako. Tumekuwa kule Umasaini, tumeenda Narok, tumeenda Kajiado, tumeenda Nakuru, tumeenda kila mahali. Mumanyile nivyo bandu bano balalindanga kweli. Balamulindanga enywenywe, balalomanga bali bene mwana. Mulambulilanga bulayi. Bamulindile enywenywe. Sikile nekhukenda mwakhabona omukhana Pauline yuno namubolela ali hata mulima huko balalomanga bali wao ni nani? Nono bandu nibo balindile busa. Babukusu befwe bano khane bechanga murie. Eh? Na nataka niseme kwa Kiswahili ndio hao wasikie. Hii siasa baba mimi alinifunza siasa ni ushawishi. Nataka niombe viongozi wa hapa Western, Mheshimiwa Natembeya, tusilazimishe mtu yoyote kusema yeye ni Sifuna. Tukae na yeye tumbembeleze, tumuingize box pole pole. Aliyo mwami bali Lusaka. Lusaka oyoyo amanye sali khachesa mungo mwewe. Samwe. Mala musabe kura nandi Lusaka ewewe. Ata akhaba bali ngwangwa nende yo. Mala khubonele kanyima. Hatutawalazimisha. Mheshimiwa Didmus, khecheseo. Khecheseo mwami. Nenya unyimese kura yo nendi mumuo. Mala khumanya. Sikila hii siasa huwezi kulazimisha watu, lazima waonyeshe njia mbadala. Na wengi wao wananitumia ma message usiku, bali mwami okhacha wandoma mubandu ta, umanye nyala nacho khabufu. Khane kimila kilio bali be president kaelesya bandu base kimila hali nendoma balarusiakho contractor. Nabalindile tu sikila esafari ino mala senja nekhali nende Didmus yuno ta. Khocha nenawe nyomwa.
Wangapi wanasema tutembee pamoja? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Jambo la mwisho, kuna mtu ameniuliza hapa, Mheshimiwa PK Salasya. Salasya, kuna mila na desturi za Waluhya. Kuna vitu ambaye hausemei kwa matanga, ama nimekosea? Mzakhulu wa belanano anyala kahuka.